Sasa gavana wa Nairobi Sakaja atusalamie.
Oya, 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 oya. Viwandani oye! Viwandani wapi Mbwekse? Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Mumewahi kuona rais wote amefika hapa viwandani? Rais wa kwanza ni William Samoei Ruto. Your Excellency, asante sana kwa kututembelea hapa viwandani. Rais, asante kwa zile madarasa mnatuongezea na mbunge wetu wa Ladwa. Rais akiongeza madarasa, mimi naongeza chakula kwa watoto wetu. Watoto wetu wanakula chakula kila siku kwa shilingi ngapi? Shilingi 5. Shilingi ngapi? Niendelee ama nisiendelee? Tuendelee kuwapatia chakula ama tuache? Sasa sikizeni. Safi bro. Kuna wadosi fulani na wanasiasa fulani, kwa sababu kwao wameshiba, watoto wao wako na chakula, wanasema niache kupatia watoto wa Nairobi chakula. Wewe kama umeshiba, watoto wako wameshiba, unatuonesha tumbo na watoto wetu haujui ile uchungu wazazi wako nayo kulisha watoto wao kila siku. Hawa si washindwe? Si washindwe? Ocampo tulia, nakujua na kunao, relax. Jambo la pili, tunataka wale watoto hadi wale wako kwa informal schools hapo mbele tukiwapanga pia hao waweze kupata elimu bora, wakuje kwa mashule zetu waweze kupata chakula. Watoto mnafurahia hiyo? Tuongeze nini? Tuongeze nini? Tuongeze nini? Ati chapo? Ati chapo? Wangapi wanataka chapo? Chapo. Haya, mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Watu wa Nairobi mnisikize. Si mnajua mimi nawapenda? Mnajua mimi nawadhamini? Mnajua mimi na walombo tov? Sina walombo tov. Sisi watu wa Nairobi tumekaa kwa amani. Hatujui mambo ya ukabila. Jirani wako ndio ndugu yako. Ukipata ajali kwa bahati mbaya hapa Jogoo Road, uende hospitali, utauliza tunataka kuweka damu ya Mluya ama damu ya Mkikuyu? Si ni damu ya binadamu? Wale wanajaribu kuleta siasa ya ukabila Nairobi wafanye nini? Washindwe. Wafanye nini?
Washindwe.
Asante sana. Hapa pia tuko na MCA, najua ataitwa na Aladwa. Tuko na Runi hapa pia na Aladwa.
Wacha sasa tumsikie George Aladwa.
Viwandani oye! Viwandani oye! Asante sana.